Naam, na taarifa inayofungamana na hiyo mtazamaji ni kwa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Busia Bi Catherine Omanyo ameweza kutofautiana vikali na pendekezo la baadhi ya wabunge nchini kuwa bajeti tata ya mwaka wa fedha ya mwaka 2024-2025 ifanyiwe marekebisho na badala yake kuwataka wabunge hao kuweza kukataa bajeti hiyo yote kwa kuweza kuwaumiza Wakenya, mama Mkenya wa kawaida. Aliongea hayo katika eneo la Bungenyi, kaunti ndogo ya Matayos, kaunti ya Busia, ambapo Omanyo, mtazamaji, pia aliweza kusema kuwa serikali ya Kenya Kwanza haina nia njema kwa Wakenya, hivyo basi kuwataka Wakenya kuungana na kupinga bajeti hiyo, mswada huo.
South Matayos constituency yote 1.3 million.
President ndiye ajui na atajua ajui. We are going to say no. Finance bill tawe. Finance bill tawe. Mbwa amendment, amendment, amendment. Analipa watu pesa mingi mingi, pesa yetu ya walipa ushuru, kwenda kuandika vitu za ujinga kuharibu wakati ati amendment, amendment, amendment vitu sini. Tunasema finance bill tawe. Wanaandika vitu za matopetope tena ndio tuanze kurekebisha. Tuna hiyo wakati. Tuwarudishie State House, wanakunywa chai ya mabilioni. Wakunywenge chai wakaamend huko, lakini wasituletee vitu zenye hatutaki. Mtu anatesa mpaka mtoto amezaliwa 1 day old, ameongeza tax diaper. Huyo ni mtu anataka, anapenda watoto. Sanitary towel ameongeza tax 16%, diaper 16%, edible oil ameongeza ushuru. Kama wewe una wheelbarrow, kwa sababu hao ni maneno ya wheelbarrow ndio yao, gurudumu kama umekuwa unanunua wheelbarrow 700, ameongeza utakuwa unanunua 1800. Kuna Wakatoliki hapa? Mnakulanga sacrament? Na saa zile father anakula sacrament ikimnyonga kidogo anateremsha na divine. Wameongeza 16% na anasema anajenga kanisa. Hiyo ni serikali ya majambazi. Watoke State House waweke huko. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa ametutetea vizuri, wajane, wazee, single mothers, mngekuwa mnapata 6000 kila mwezi. Hii serikali hata maombi imekataa, sababu hata kama ni uongo saa hii imekataa. Sasa unaona wenyewe tena hata Gachagua juu kabisa. Gachagua ongea, toboa. Gachagua tuambie nini ingine iko kwa moyo, toa yote. Gachagua sasa is the savior. Aseme yote mpaka vile waliibia baba kura, toboa. Si atoboe? Ameangalia huu mtu huwa ananienjoy. Ananiambia nitusi Uhuru na yeye anakaa safe. Ananiambia niende niibe mbuzi kondoo ya kina Uhuru na yeye amekaa tu safe. Nimetusi Uhuru alafu kumbe next. Mswahili alisema mwenzako akinyolewa. Nitapelekea Gachagua wembe na makasi. Wakifika kwa nazo ready aweke ki naye pia anyolewe sawa sawa. Kwa sababu ile machozi baba alitoa ndio hiyo laana inawakula kula huko. Mimi nasema baba kaza.
Naam, ni taarifa ambayo iliandaliwa na mwenzangu Robert Malala kutoka